Love, pain of love, pain of love, maumivu, pain of love, pain of love, pain of love ya mapenzi.
Kingine nakupongeza shemeji kwa hatua uliopiga, maana haikuwa rahisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hongera shemeji yangu.
Asante sana shemeji yangu, asante sana. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakishukuru kipenzi changu. Aisee, mmenipambania sana, yaani mpaka hapa nilipo leo naenda kuziishi ndoto zangu ni kwa sababu yenu. Nashukuru sana, yaani sina cha kuwalipa zaidi tu nawaombea Mungu awazidishie kila siku.
Usijali. Yaani mbali ya kuwa mjuba ni baby, lakini pia wewe ni mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo sikuwa tayari kuona unapata shida, unanyanyasika, unaishi maisha ya shida. Yeah. Wakati unaweza kukaa kabisa pale ukapiga kazi.
Mimi nafikiri ni wakati wa kufurahi sasa. Kaka, imekuwa vizuri sana. Umefika wakati mwafaka nadhani.
Habari zenu?
Salama.
Mbona hapa hivi?
Vipi? Mbona unaonekana mnyonge?
Huko nilikotoka sio kwema hata kidogo. Nimefukuzwa kazi.
Lakini usijali mume wangu. Hapa kuna taarifa nzuri. Tuna taarifa njema. Licha kuwa umetuletea taarifa mbaya. Ni kwamba nimepata kazi. Sasa hivi nitaenda kuishi maisha ya ndoto zangu sasa. Yaani nimepata kazi ambayo inaendana na elimu yangu. Yaani I'm so happy.
Shemeji, lakini kingine usisahau kumwambia kaka kwamba umepata kazi katika ofisi ile ile ambayo alikuwa akiifanyia yeye kazi. Lakini la kufurahisha zaidi, umepata katika kitengo kile kile alichokuwa yeye. Kwa sababu wewe na yeye si unajua mlisoma pamoja chuo, masomo yanayofanana. Nafikiri ni jambo la kufurahisha sana katika familia yetu. Au unaonaje kaka?
Pain of love, pain of love, pain of love, maumivu, pain of love, pain of love, pain of love ya mapenzi, pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi, pain of love, pain of love, pain of love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa, ndoa, ndoano, ila ndoa hii.
Sana maana yale maduka hawachelewi kabisa kuyafunga. Yaani wanafunga mapema. Sasa hivi kaka.
Salama. Mke wangu unaenda wapi?
Tunatoka kidogo. Karibu.
Asante. Mr. Lai. Nimeagizwa na ofisi. Kuanzia sasa hivi, muda huu, saa hii tunavyoongea hapa, mali zote za ofisi itakuwa tena sio chini hapa. Kuanzia nyumba, magari itakuwa chini ya Mrs. Lai.
Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa, ndoa, ndoano, Ila ndoa hii haina mfano, ndoa ina usaliti
Hii barua inatakiwa uisaini. Ukimaliza kuisaini natakiwa urudi ofisini.
Asante.
Okay. Nawatakia siku njema.
Nawe pia.
Pain of love, pain of love, pain of love, maumivu, pain of love, pain of love, pain of love, ya mapenzi, pain of love, pain of love, maumivu ya mapenzi, pain of love, pain of love, pain of love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia.
Shemeji, hii nyumba ni yangu
Hakika kabisa shemeji, wala huoti.
na kila kitu cha ndani ni cha kwangu.
Hakika kabisa. Ah, shemeji, kuna kitu nimejifunza kuhusiana na maisha. Unajua maisha bwana ni kama gwaride. Ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Ah!
Shemeji, hausikii kiu?
Ah, nisisikie vipi tena? Nasikia kiu, tena kiu kweli kweli shemeji.
Hata mimi mwenzio nasikia kiu hapa. Raymond, mume wangu. Raymond, tunaomba ukatutengenezee juisi ya baridi.
Naam.
Ah, usizidishe sukari kaka eh?
Lakini mke wangu, huna haja ya kufanya yote haya mke wangu.
Tunasikia kiu, tunataka tupate juisi. Raymond, come, come baby. Come. Hivi shemeji, hakuna kazi nyingine mwa kufanya?
Ah, kazi hapa huwa hazijawahi kuisha shemeji. Nguo zangu ni chafu sana, alafu toka tuanze kuwa na hii mihangaiko ya hapa na pale sijapata muda wa kuifua.
Hatujafua. Raymond baby.
Mke wangu hapana. Hapana, hapana mke wangu.
Nguo zetu.
Naomba usinifanyie hivyo please, tusifike huko. Naomba unisamehe.
Raymond, nyanyuka. Unajua mimi sipendi kumuona mtu akiwa katika hali hii eh? Aya, nyanyuka mpenzi. Come baby, come. Get up. Yes. Haya, enda ukatuandalie juice. Baada ya hapo ufue na nguo. Sawa baby? Okay.
Umetisha. Tuwahi.
Okay.
Ya mapenzi.
Anaambia mpenzi.
Unajua mimi nakupenda sana bibi wangu. Alafu umekaa toka siku ile hujaja kuniona. Nimekumisi sana sana.
Najua umenimisi sana mpenzi wangu na nakupenda sana. Ni matatizo tatizo tu madogo madogo yanafanya tusionane, lakini umbali wa macho sio umbali wa mioyo.
Baby, kunywa.
Nakunywa mpenzi wangu. Wasikia mpenzi? Uliwahi kupata taarifa mbaya katikati ya furaha?
Sasa baby, hapo nataka univurugie furaha yangu yote. Wakati tumekaa tunakunywa, tunafurahi, wanataka kuniletea masitiresi. Sitaki masitiresi kwenye kichwa changu. Sitaki. Sitaki kabisa.
Wewe ni mwanamke wangu mimi, si ndio? Chako changu, changu chako.
Cha.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo lolote nanikuta lazima nikushirikishe. Sasa basi, mume wako mimi nimefukuzwa kazi.
Hivi baby, mimi nimesikia humu kwenye haya masikio ya matobo au ni mapombe yale ninayokunywa? Hebu rudia.
Hizi sio pombe. Pombe iko sawasawa kabisa. Mimi nimefukuzwa kazi.
Mungu wangu.
Baba mbinguni. Huyu mwanaume amefukuzwa kazi. Maana kama mimi narudi tena mtaani nakuwa shokola. Baby. Baby.
Naambia mke wangu.
Sasa umefukuzwa kazi, sikatai. Hebu niangalie mimi, niangalie kuanzia kwenye uchogo mpaka kwenye kidole kule. Mimi ndafubaa kweli, maana hela hakuna ya kunitunza hakuna.
Calm down my love. Tulia. Niamini mimi. Wala wamenifukuza kazi lakini hawajanifanya lolote wala chochote. Vibunda vipo. Maana utaenjoy, utakula, utakunywa mpenzi wangu. Niamini mimi.
Sasa baby, unajua mimi nakuamini sana. Wewe mwenyewe unajua nakuamini kana kwamba hakuna anayemwamini zaidi yako, lakini hiyo hela kweli ipo, na wala usikute ni haya mapombe haya. Haya mapombe.
Kwa hiyo wewe sasa naona umekuwa mjukuu wa Tomaso, huamini mpaka uone. Let me show you. Hapa sasa hivi macho yangu hata namba namba yaoni. Shika hii simu.
Sawa baby.
Nenda upande wa sim banking pale. Ukifika sema namba ya siri niambie uone vitu tulizo.
Sasa wewe
Niambie kipenzi changu.
hapa ishaingiza yale malambalamba yote, lakini ameniletea kitu hapa, nasema weka namba ya siri
Na siri, namba ya siri. Sasa hapo weka 1.
1
Weka 9.
9 8
8 alafu 7. 7 7.
6.
Sasa hiyo itakuwa 7 7 maonyesho. 7 1.
Sawa. Sasa hapa kweli bebi wangu hujaniongopea,
Yeah.
imeniletea 2 alafu ya 0 0 yayo mengi yayo mengi.
Masifuri ni mengi, enjoy na kuchanganya. Achana. Enjoy.
Baby
Niambie mpenzi.
anakupenda sana mwenzio eh?
Love you more than you can imagine, my love.
Baby unajua mimi nakuelewa sana eh? Wewe mwenyewe si unajua
Najua.
nimekuzimia sana baby. Kunywa baby, kunywa kunywa.
Naunywa. Cheers, my love. Mapenzi raha sana. Mapenzi raha. Hapa hajui ndo atajua. Mapenzi raha.
Kama naboa semeni,
Hautuboi tajiri.
Hautuboi tajiri.
Hautuboi.
kama nakera semeni.
Hautukeri tajiri.
Hautukeri tajiri.
Mnataka tukale wapi bata? Tukale bata mpaka hela yote ishe.
Mchezo. Tajiri, tukitoka hapa tunaenda kupoa Zanzibar.
Afu wewe mieyusho sana, wewe mieyusho sana wewe.
Anazingua Maila.
Jamani, amekuwa
Mimi sikize kwa makini, sikize kwa makini na unielewe.
Nakuelewa tajiri.
Huwezi kunipeleka Zanzibar kwa hatua mbili. Hiyo ni never, never. Siwezi kwenda.
Sawa sawa tajiri, tumekuelewa,
Sawa.
Mmenielewa?
tumekuelewa tajiri.
Sawa, tumekuelewa tajiri, tumekuelewa.
Tumekuelewa.
Mnafungasha mabegi, tunainua vichuma vilago South Africa kwa madebe.
Tajiri una baya, una baya.
Tajiri unabaya.
Nataka
Wewe. Tajiri umepoa.
Noma, noma, noma tajiri yangu.
sasa hizo tarabu, singeli, mnaimba nini?
Bas, bas, kimya.
Naomba mkae mnachotaka, mkae mnachotaka, mkae mnachotaka, mkalale mnapotaka,
Wewe, wewe. Noma. Za kwako unaleta lini?
kula chochote.
Wameenda kwenye mambo yao kwa wanawake jana. Hii miamala mimi nimefanya muda gani? Nini hiki? 25 millions? Huyu mwanamke yuko wapi? Mke wangu, mke wangu, yuko wapi mwanamke huyu? Huyu mwanamke yuko wapi? Yuko wapi mwanamke?
Wewe vipi?
Yuko wapi? Yuko wapi mwanamke mke wangu?
Sasa Raymond, mwanamke gani unaniuliza mimi?
Sijui hata nikwambie nini, naomba uniambie. Haujamuona anatoka hapa?
Sasa mwanamke unalala naye wewe, unaamka naye muda wote upo naye, afu unaniuliza mimi uko wapi kweli?
Mke wangu, naomba uniambie alikoenda. Kama umemuona please naomba uniambie.
Haya, cha kukusaidia. Mimi mwanamke nimepishana naye leo hapo asubuhi wakati naamka kufanya usafi, nimepishana naye. Katoka na mabegi yake kabisa, kaondoka huko.
Ah, mke wangu nimeibiwa.
Nini?
Huyu mwanamke kanibia zaidi ya milioni 25 mke wangu. Nakuja.
Milioni 25.
Pain of love, pain of love, pain of love. Maumivu, pain of love, pain of love, pain of love. Ya mapenzi, pain of love, pain of love. Maumivu ya mapenzi, pain of love, pain of love, pain of love. Is Buguza nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia.
Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno, mwenzenu naambiwa kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi.